Kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka kwenye.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe, nilisababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe, nilisababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka kwenye.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe, nilisababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka kwenye. Ungeachia.
Kuna moja kati ya story ambayo inasambaa katika social media. Ni story ya kuhuzunisha, kusikitisha, lakini pia unaweza ukalia pia. Kwa mwanadamu mwenye busara na upendo, hebu jaribu kuvaa viatu vya huyo binti, alafu uangalie maumivu na hasira unaoipata kwa kuwapoteza wazazi wako wote wawili pasipo kujua. Story yenyewe iko hivi. Huyu binti unayemuona kwenye picha ni binti ambaye alikuwepo kwenye familia iliyopoteza maisha hivi siku karibuni zilizopita. Binti alikuwa akielekea hatua za mwisho kabisa za kugraduate sherehe yake ya kumaliza masomo. Wazazi wake ambaye ni baba yake, mama yake pamoja na wadogo zake watatu waliandaa safari ya kwenda kumuona binti shuleni, ikiwa kumpelekea zawadi ya kuweza kuhitimu vikwazo, changamoto na kumpelekea zawadi za kuhitimu masomo yake, ikiwa na changamoto, vikwazo alivyovipitia mpaka kuelekea kugraduate sherehe yake ya kumaliza masomo yake ya kidato cha nne. Wazazi walimpigia simu binti na kumwambia, sisi tuko njiani, endapo itapofika hiyo tarehe sisi tutakuwa tushafika mwanetu kwa ajili ya kukufanyia sherehe ya kugraduate masomo yako. Pia wakampa hongera zake za kuendelea kupambana na masomo yake. Kipindi hicho ilikuwa ni wakati wa mvua. Mvua zilikuwa zikinyesha sana. Mvua zilikuwa zikinyesha sana, kutengeneza madimbwi, kupeleka vitu vya watu, kuharibu nyumba za watu, kuharibu mazao ya watu, na hatimaye ikawa ni tafarani Dar es Salaam. Wazazi wa huyu binti wanaishi Goba jijini Dar es Salaam. Hivyo tarehe za mtoto wao zilipokaribia kufika, walifunga moja kwa moja na kuelekea shuleni alipokuwa akisoma binti. Kwa bahati mbaya wakiwa njiani walikumbana na mvua kubwa sana iliyopelekea wazazi wote wawili na Watoto wao watatu waliokuwa nao ambao ni wadogo zake na huyu binti kupoteza maisha. Kutokana na harakati za binti au kutokana na mwanafunzi jinsi unavyokuwa shuleni ukipambana masomo ya hapa na pale, inakuwa sio vizuri kuingiziwa vitu ambavyo vitaharibu mudi yako yote ya masomo na kuanza kufikiria vitu vipya kabisa, na kiasi ambacho kinachopelekea unaweza ukafeli masomo yako. So binti huyu maskini ya Mungu alifichwa vifo vya wazazi wake na wadogo zake watatu hadi pale alipomaliza mtihani wake wa kidato cha nne, na leo ikiwa ndio siku ambayo binti amemaliza kila kitu shuleni na kurudi nyumbani kukutana na wazazi wake pamoja na wadogo zake. Lakini leo alichokikuta hakiwezi kusimulika. Hii ni moja kati ya video ambayo ikimuonesha binti akiwa na wanafamilia na watu ambao wanamfariji katika kipindi hichi kigumu, wakimpeleka makaburini ambapo amelala baba, mama yake na wadogo zake watatu. Jaribu kuvuta picha hichi kiatu alichokivaa binti huyu kwa kipindi hichi. Je, ingekuwa ni wewe kinakuenea? Tafadhali drop your comment kupitia Jumo Online TV ukimfariji huyu binti kwa kuandika maneno yoyote mazuri ambayo pengine inaweza yakamtia faraja na kumpitisha katika kipindi hichi kigumu cha matatizo. Hizi ni moja kati ya picha na video ambazo zikimuonesha binti akilia kwa uchungu sana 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 baada ya kurudi nyumbani kwao na kukuta habari kama hizo. So tafadhali hapo ulipo jaribu kumwombea dua yoyote huyu binti ili aepukane na kipindi hichi kigumu ambacho anapitia. Chukua Biblia, chukua masahafu, sali kwa imani yako yoyote ulionayo ili kumponya huyu binti kuvuka kipindi kigumu ambacho anapitia. Of course, hii ni Jumo Online TV, usahau kusubscribe ili kuweza kupata habari na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe. Nimesababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, mama umekubeba miezi 18, haya ndio malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka familia.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe. Nimesababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, mama umekubeba miezi 18, haya ndio malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe. Nimesababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, mama umekubeba miezi 18, haya ndio malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka familia.
Baba nisamehe mwanangu, baba nisamehe. Nimesababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, mama umekubeba miezi 18, haya ndio malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Chetu kuweka kuingia. Sasa ngeachia hapo.